Bismillah, kwa jina naitwa Ustadh Kaabi Omar, ni mwalimu wa madarasa katika mji huu wa Tabora. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu jambo lolote la kheri bila yeye Allah huwezi kulipata. Kwa hili ambalo tumelifanya, lakini tunapenda kuwahusia ndugu zetu ambao wanaishi katika maisha haya ya kidunia, hata uwe na maisha magumu kiasi gani, isifikie stage ya kukimbia mwili wa mwanao. Yaani vyovyote itakavyokuwa, na mayit kila siku huwa ni tajiri. Kwa hichi kilichotokea, kama kuna mtu yeyote akipatwa na adha kama hii, wapo pale Kitete kuna JAI, kuna akhlaqi, lakini pia kuna baadhi ya taasisi zipo nje. Kwa hiyo wakipatwa na matatizo ya aina yoyote, basi watuone, hata sisi tunaweza tukawasaidia katika namna moja au nyingine. Hii sio kusema labda kuna gharama kubwa inamsababisha mwanadamu akose kumkomboa mtoto wake eti ashindwe kuja kumzika. Haiwezekani. Kwa hiyo na kuombeni Watanzania wote, kuna jambo ambalo limekukumba kuhusiana na adha ya umauti ya ndugu yako, mtoto wako, basi inshallah waone watu ambao walio karibu na wewe, watakusaidia, utakuja kumsiri kama tulivyofanya leo. Tumepewa taarifa na uongozi wa Kitete kupitia taasisi ambayo inafanya kazi pale hospitali, tukapeana taarifa Waislamu, tukafika pale tukaona utaratibu, tumepewa miili alhamdulillah, tumekuja kustiri. Kwa hiyo pakitokea lolote lile, basi mtu aone viongozi wa pale watawaonyesha JAI wako wapi, akhlaki wako wapi, na hao viongozi watafuta walimu wa madarasa au mashehe, tutakuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo ni kuhusieni Waislamu na msokuwa Waislamu, msiwakimbie watoto wenu pindi wanapokuwa wameiaga dunia.